Hii ni Mtoro TV.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد القائل: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhim kuwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, kwani tupo katika zama ambazo shiari zinazoonesha Uislamu ni wenye kuenea ni nyingi sana, lakini shiari pia zinazoonesha Waislamu wanazidi kuwa wengi pia ni nyingi mno, lakini shiari zinazoonesha pia misikiti inaendelea kujaa na watu wanaendelea kukimbilia kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanamiminika katika kufanya khairati mbalimbali katika jamii na vituo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sura ya wema ni wingi sana, umekuwa mkubwa katika utendaji wa hayo, lakini maal asafi shadid, wengi miongoni mwao wanayafanya hayo kwa kuzivutia na kuzipendezesha jamii, ilhali miongoni mwa mioyo yao haipo katika taufiki ya kumcha kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uzuri wa matendo anayoyafanya. Tumuombe Allah atuafikishe yale mazuri tunayoyafanya yawe yamefungamana na ucha Mungu wa kweli mbele Allah, na hata yale maovu ambayo tunajiepusha nayo tuwe tunaepuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuweze kujiepusha nayo katika maisha yetu ya kiimani. Tukiwa katika Ijumaa ya tatu ndani ya mwezi huu wa Januari, ndani ya mwaka huu 2024, tumekutana katika mkutano wa kiimani. Ni mkutano ambao unakusanya watu wa kada mbalimbali, vyeo mbalimbali, matabaka mbalimbali katika levo za kimaisha, lakini tabaka mbalimbali katika ustawi na levo za kielimu, makabila na jamii mbalimbali, ambao wote kwa sababu ni wenye kuitamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tunakutana katika nyumba kama hizi za kiimani kumwelekea Allah tabaraka wa taala na kukumbushana ama kuambiana yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ndiyo maisha yake, na ametutaka tuishi maisha yetu kwa kufuata taratibu na kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Ijumaa ya leo nikukumbushe ndugu yangu katika imani, pamoja na mambo yote uliyokuwa nayo katika kutengeneza na kufanikisha malengo uliyokuwa nayo, pamoja na mipango madhubuti ambayo kila kukicha unaiboresha na kuipanga upya ili izidi kuwa ni mipango sahihi itakayokufikisha katika malengo yale unayoyatarajia katika maisha yako. Jitahidi wewe usiwe changamoto ama kizuizi katika kufanikisha malengo ya ndugu yako katika imani. Huu ndio ujumbe wangu katika khutba ya leo. Kama ambavyo wewe unayo malengo yako na kuna mambo umeyaratibu wewe pengine na familia yako, ama umeyaratibu wewe peke yako lakini kwa ajili ya familia yako.
Na una mipango unayotarajia ama baada ya miezi kadhaa ama miaka kadhaa uwe umefikia katika level fulani ya kimaisha kupitia kile ambacho unaamini ndiyo njia ya kutengeneza maisha yaliyokuwa bora kwako. Na wakati mwingine unayafanya haya kwa kufuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipowaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, ama akiwataka kuwa na ubora wa maisha utakaowapelekea hata watakapotangulia mbele za haki, wale watakaobakia nyuma yao katika kuwarithi wabaki katika maisha yaliyokuwa bora kwa misingi walioiweka wao. Basi kama ambavyo na mipango yako, na wenzio pia nao wana malengo na mipango yao, na wanahitaji watimize kama ambavyo wewe pia unahitaji kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Wanahitaji wafanikiwe kama ambavyo wewe pia unahitaji kufanikiwa katika maisha yako wewe na familia yako. Jitahidi sana na jiepushe mno kuwa wewe ni kikwazo katika mafanikio yao, iwe ni kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, ama kuwa ni changamoto miongoni mwa changamoto ambazo wao zinawakwamisha kufikia malengo na mafanikio yao katika maisha yao. Ili tuelewane vyema katika maneno haya, tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Luqman, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Hii ni aya ambayo ukipita katika tafsiri za wanawachuoni wanakueleza kwamba aya hii ndiyo aya ambayo imebeba mambo matano ama siri tano za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka katika maisha ya kila kiumbe hapa ulimwenguni, ukiwemo wewe pamoja na mimi, ukiwemo wewe pamoja na huyo ambaye anakuona wewe ndio changamoto. Yako mambo matano hakuna anayejua isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika maisha ya kila mwanadamu. Mambo hayo Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii, yeye ndio mwenye kujua hakika ya kiyama kitakuwa lini katika maisha yetu. Kumbuka yule sahaba aliyekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mata saa, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naomba unipe habari kwa ukaribu uliokuwa nao wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, yakini yangu utakuwa unalijua hili. Mata saa, hivi kiyama kitakuwa lini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza yule sahaba, wama a'adatta laha, hicho kiyama ambacho leo unakiulizia kitakuwa lini, umekiandalia kitu gani hicho kiyama? Unatakiwa ufanye maandalizi kwa ajili ya siku ambayo huna hakika nayo itakuwa lini katika maisha yako. Sahaba yule kwa bahati nzuri alijibu, amempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ambaye tupo katika maisha ya kila siku tunapambana kwenda mashariki na magharibi, yawezekana kuna ubinadamu unaotupitikia wakati mwingine kuwa sisi ndiyo sababu ya wenzetu kuto kufanikiwa katika maisha yao, pengine kwa cheo, pengine kwa daraja ya levu ya kimaisha uliokuwa nayo, pengine kwa uwezo tu wa kuongea uliokuwa nao, umekuwa ni mshawishi mkubwa wa kuhakikisha kwamba hatofanikiwa mambo yake, na wewe ndio mwenye kufanikiwa peke yako, lakini wewe ukiwa ndio chanzo. Jikumbushe na ukumbuke kwamba mwenye hakika anayejua kiyama ni lini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, na ni yeye pia ndiyo ambaye anayeteremsha mvua katika ulimwengu kwa hali yoyote na kwa namna anayoitaka yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu leo umeendelea, tunao wataalamu wanaofuatilia anga na hali ya hewa. Ukiwafuatilia namna watakavyokueleza, yawezekana wakakwambia kwamba kesho kutakuwa na mvua kubwa, na kesho ukiamka kukawa na jua kali. Yawezekana akakwambia kwamba leo kutakuwa na mawingu tu, hakuna mvua, na pengine ukiamka hali ikawa ni tofauti na vile walivyosema. Na wakati mwingine yawezekana wakasema kile ambacho ndicho kikawa, hawajakosea, bali ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhaba almunajjimuna walau sadaqu. Wale watu ambao wanaangalia mambo kwa mitazamo ambayo wanaamini wanazijua siri zilizofichikana ndani yake, mambo ya kinyota na kadhalika.
Mtume alisema siku moja akawaambia masahaba, wameongopa ijapokuwa kuna wakati husema kweli. Watabiri kuna wakati watatuambia yale ambayo ndio ya sawa sawa, na kuna wakati watatuambia yale ambayo sio ya sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amesema, wayunazzilu lghaitha, yeye ndio anayeteremsha mvua, na yeye ndiye mwenye kujua kwamba nani atakayepata mvua zenye manufaa, na yeye ndiye mwenye kujua nani atakayepata mvua zenye madhara kwao. Na lau kama mngelikuwa wanadamu mnafahamu kwamba mvua hizi zitadhuru maeneo kadha wa kadha, msingeingia katika machafuko ambayo yanawapelekea kupoteza sehemu ya vizazi vyenu kwa sababu ya maporomoko, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya masika na mengineyo yanayotokana na mvua. Hili ni jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kwamba yeye ndio mwenye elimu ya hakika ya kuyajua hayo. Lakini jambo la tatu, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, wa ya'lamu ma fil arham. Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua nini kilichokuwemo ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamama aliyebeba ujauzito. Unaweza ukaona maajabu kidogo, ama unaweza ukajiuliza kwamba vipi Mwenyezi Mungu anasema yeye peke yake ndo anayejua kilichokuwemo ndani ya tumbo la mwanamama mjamzito, ilhali mbona leo maisha yameendelea kiasi kwamba ukienda kwa daktari ukitaka kujua jinsia ya mwanao kabla hajazaliwa, anavyo vipimo ambavyo akivifanya utajua mwanao kama ni wa kiume ama wa kike. Kuna sherehe huwa zinafanywa katika mitandao tunaziona ama zinaonekana kwamba mwanamama ni mjamzito akafanya sherehe ya kukaribia kuzaa kwake kwa mujibu wa kalenda aliyokuwa nayo na aliyothibitishiwa na madaktari wake, na katika ile sherehe hutokea wakati mwingine pakatunzwa mpaka mavazi ya kile ambacho kitakachozaliwa. Watu walijua kwamba atazaliwa mtoto wa kiume, walikwenda kwa daktari, wakaenda katika vipimo wakajua, na kweli akizaliwa anazaliwa mtoto wa kiume, ama ikawa ni matunzo ya mtoto wa kike. Watu walijua, walikwenda kwa daktari wakafanya vipimo wakayafahamu hayo, na kweli akazaliwa mtoto wa kike. Pamoja na ujuzi na elimu hizo mlizokuwa nazo, lakini bado wayalamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kilichokuwa ndani ya tumbo la mama, thamani yake na hakika yake iko pale pale, hakuna mwanadamu yoyote anayejua. Watu wa sheria wanapozungumzia au watu wa kanuni wanapozungumzia baadhi ya vitendea kazi vinavyoingia katika misamiati baina ya neno kwa neno, wanatofautisha kati ya kuizungumzia ma na man, wa lafdhu man fi aqilin wa lafdhu ma fi ghairiha wa lafdhu ayyin fihima. Mara zote pakizungumzwa ma huwa pamekusanywa kila kitu kimeingia ndani yake. Mwenyezi Mungu aliposema wayalamu ma fil arham, hakuishia kujua kwamba ndani ya tumbo kuna kitu gani, bali anajua mpaka ndani ya tumbo huyu atakayezaliwa ni mwana wa chuoni, anajua kwamba huyu atakayezaliwa ni mwanasiasa, anajua kwamba huyu atakayezaliwa ni jambazi, anajua kwamba huyu atakayezaliwa ni mmoja katika wachamungu wakubwa watakaokuwepo katika ulimwengu. Anajua kwamba hiki kitakachozaliwa katika mfuko wa mama huyu atakuwa na tabia kadha wa kadha na maisha yake atakuwa katika sura hii. Hii ndio aliyoizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ya'lamu ma fil arham. Jambo la nne akasema, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna yoyote katika ulimwengu anayejua kesho yake nini atapata, kesho yake nini atakachovuna katika maisha yake, kesho yake itakuwaje katika kuyatimiza malengo aliyokuwa nayo. Ijapokuwa alipata bahati akaoteshwa, ama alipata bahati akachorachora, ama alipata bahati alikwenda kwa watu akamwambia kwamba baada ya miaka fulani wewe utakuwa ni mtu fulani, na kwa uzoefu aliokuwa nao huko nyuma, kila akiambiwa inakuwa ndio hivyo, lakini bado Mwenyezi Mungu anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna yoyote anayejua nini atakachochuma mwanadamu katika maisha ya kesho. Jambo la tano, Mwenyezi Mungu akasema masala ya nani atakufa wapi, nani atakufa vipi, ili jambo pia ni siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa maisha tuliyokuwa nayo hakuna yoyote kati yetu sisi mwenye kuweza kujua nani kesho atakuwa nani katika level ya kimaisha. Ikiwa maisha tuliyokuwa nayo hakuna yoyote anayejua kiyama kitakuwa lini na kitakuta katika hali gani.
Hauna sababu ya kuwa wewe ni sehemu ya changamoto na kizuizi katika mafanikio ya mwenzako, kwa sababu yawezekana leo unayemfanyia vizuizi na matatizo ili asifanikiwe, kesho yeye akaja kuwa ndio yuko juu ya maisha yako na wewe ukawa ndio uko chini yake, ukatamani kwenda kumwomba msaada, lakini ukakosa njia, ukiyakumbuka yale ambayo uliyafanya katika vikwazo vya mafanikio yake. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe katika wale ambao wamekuwa na tabia ya kujisaidia wao katika maisha yao, lakini pia kuwa ni msaada katika maisha ya wenzao kwa kufuata Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-a'izza, mimi na wewe ambaye tumekusanyika katika nyumba hii ya imani, ambao miongoni mwa taratibu za maisha yetu ni kuhakikisha kila siku tunasali swala tano kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri yake tabaraka wa Ta'ala aliyomwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Lailatul Isra wal Mi'raj. Katika siku yenye masaa 24, ikiwa utasali swala tano kila siku yaumia, ni sawasawa na mtu aliyesali rakaa 17 katika masaa 24. Tusizungumzie zile swala za sunna za kablia na baadia na nyinginezo, tuzungumzie hizi faradhi tu. Rakaa 17 ambazo unaziswali kila siku, katika kanuni na miongoni mwa nguzo za swala yako ni kuisoma Suratul Fatiha. Kwa maana wewe kila siku mara 17 unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno yaliyokuwepo katika Suratul Fatiha yanayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba ni wewe tu ndiyo tunayekuabudu Allah na ni kwako tu ndiko ambako tunakotaka msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku mara 17, asubuhi mara mbili unamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Adhuhuri mara nne unamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-asri mara nne unamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maghribi mara tatu unamwambia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na Isha unamalizia mara nne zile ukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni wewe ndio tunayekuabudu na ni kwako tu ndiko ambako tunakotaka msaada. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia fupi itakayokusaidia kupata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, lakini ndio anatuambia mimi na wewe kwa zama tulizokuwa nazo huku baadaye. Wallahu fi auni al-abdi, na Mwenyezi Mungu mara zote yuko tayari katika kumsaidia mja wake pale atakapomuomba msaada, ama hata pale ambapo hakumuomba msaada, lakini Mwenyezi Mungu akamwomba, huyu ni mja wangu, hapa alipo anahitajia msaada wangu, yuko tayari kumsaidia wakati wote. Ma kana al-abdu fi auni akhi, muda wa kuwa mja mwenyewe naye yuko tayari katika kumsaidia ndugu yake katika maisha ya kila siku. Anwani yangu nilisema, jitahidi katika maisha yako usiwe changamoto na kizuizi katika mafanikio ya mwenzio. Na nikakumbusha kwamba katika siku mara 17 unamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tunayekuabudu na ni kwako tunakotaka msaada. Ibada ndio hii tunaoifanya, ibada ndio haya maisha tunayoyaishi, lakini kama tunataka kweli tuupate msaada wa hakika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno yake, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu atakusaidia ikiwa wewe pia ni msaada kwa wenzio. Tumia nafasi uliyokuwa nayo kuwasaidia wenzio. Tumia cheo ulichokuwa nacho kuwa ni msaada kwa wenzio. Tumia mamlaka uliyokuwa nayo kuwa ni msaada kwa wenzio. Tumia mali ulizokuwa nazo kuwa ni msaada kwa mwenzio. Tumia chochote ambacho unakimiliki katika maisha yako kuwa ni sehemu ya kuwasaidia wenzio. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nawe pia atakusaidia. Nimalizie khutba yangu kwa kisa kidogo nilichowahi kusimuliwa na mmoja ya watu niliokutana nao katika maisha yangu. Aliniambia yeye alipata kuhusiwa na mzee wake baada alipokwenda kumlalamikia hali yake ya kimahusiano na mmoja katika marafiki zake, kwamba mzee, nimekuja fulani yule ni rafiki yangu mkubwa, lakini huja mara kwa mara akaja kwangu akataka nimpe kiasi kadhaa katika maisha yake.
Nimpe kiasi kadhaa cha kumsaidia. Kila nikimwambia fanya kazi, tafuta maisha, hayuko tayari. Ananiitikia, lakini anachokifanya hakitoi tija katika maisha yake. Hebu nisaidie mzee wangu kwa hekima zako na busara zako, nimsaidieje yule mtu? Mzee alimuuliza, anapokuja anakwambiaje? Anakwambia anaomba au anakwambia niazime? Akamwambia anapokuja huwa ananiambia niazime. Lakini wewe unamjibu nini? Akamwambia mimi ninachomjibu, naambia wewe ni ndugu yangu, siwezi kukuazima, mimi ninakusaidia, nenda kafanye mambo yako, lakini tazama namna gani utatengeneza maisha yako kupitia rasilimali za kidunia. Niko tayari kukupa mtaji ufanye biashara, kafikirie. Lakini bwana kila akiondoka akija kurudi anakuja na shida nyingine, hataki kufanya biashara. Akamwambia akija tena akikwambia niazime kiasi kadhaa na jambo limenifika katika maisha yangu, usimwambie kwamba ninakupa wewe ni ndugu yangu, bali muazime kweli, na kabla kumwazima kubaliana naye atarudisha baada ya muda gani. Akamwambia hiyo ndio itakuwa tiba ya kumsaidia ndugu yako katika imani. Alipokuja rafiki yake akamwambia, nimekuja ndugu yangu, kama unavyojua ndugu yako sina kazi, sina kibarua, nimekwama, kuna mambo lakini nayasikilizia, baada ya siku mbili tatu kuna michongo yangu ikikaa sawa sawa nitakurejeshea maana yako, kuna jambo limekwama, naomba unisaidie. Na sisi pia tuko wengi, maisha hayo tunayo. Mwambie ndugu yako, naomba nisaidie kitu fulani, baada ya siku kadhaa nitarekebisha. Ilhali huna mipango yote uliyokuwa nayo katika kurekebisha, lakini una lugha laini, lugha tamu ya kuombea kwa mwenye nacho ili tu ufanikishe mambo yako, na baada hapo ukiondoka ndo yako, utakuja siku nyingine utaomba tena. Na wakati mwingine tunawaomba watu wazime, watu ambao tukiwaambia watu wazime tuna hakika kwamba watatugea, hawatotuwazima, ndio tunawakimbilia. Na sisi tunasisitiza, wewe ni azime, usinipe mara hii, najua na wewe pia una mambo yako, lakini huku naomba ndani ya moyo kwamba mwisho wa siku akwambie kwamba nimekupa ndugu yangu, sija kuwazima. Mwangalie huyu bwana anaambiwa kwamba akija kuwazima muwazime, lakini kubaliana naye lini atarejesha. Alipokuja akamwambia unataka kiasi fulani, kiasi gani? Akamwambia kiasi kadhaa. Akamwambia sawa, niko tayari kukuazima, lakini utarejesha lini? Tukubaliane na mimi pia na mipango yangu kutegemea iko iko. Akamwambia kama sio wiki moja basi haitoisha wiki ya pili nitakuwa nimerejesha. Wiki moja maana yake ni siku 7, wiki ya pili siku 14. Kwa maana hazitofika siku 14 nitakuwa nimekurejeshea amana yako. Akamsisitiza, una hakika unachokisema ndivyo itakavyokuwa? Akamwambia kuna mipango yangu imekataa leo na kesho, lakini naamini kesho kutwa mambo yatakuwa vizuri, wala usijali. Yule bwana akamuazima kile alichomwazima. Alipomwazima mara hii kile ambacho amekihitajia yule bwana alipoondoka, ikawa ndiyo maasalam, hakurudi tena. Hakurudi kwa kurudisha kile alichoazima, wala hakurudi kwa kuja kulia tena shida zake. Na ikawa akikutana barabarani wanasalimiana juu kwa juu tu, bwana nitakutafuta, nitakutafuta, sijakusahau. Lakini maisha hayakuwa tena kama mwanzo. Baada ya kupita miezi kadhaa akarudi kwa mzee wake, akamwambia nimerudi mzee wangu, nilifanya lile uliloniambia. Akamwambia imekuwaje baada ya hapo? Akamwambia yule bwana sikumuona tena kuja kwangu kuniambia lolote katika mahitaji yake. Akamwambia hiyo ndiyo dawa ya mtu ambaye hataki kufanya kazi. We muazime kwa mkataba, kwa makubaliano. Maana yake akifeli hatarudi tena kwako, kwa sababu hatoamini kwamba wewe utamkubalia tena, lakini ataona haya. Lakini ukimwambia kila siku ninakupa, unamlemaza, hautamsaidia, hautamuinua. Ili umsaidie, mtengenezee mazingira ambayo akikaa anajua kwamba na mimi nina wajibu wa kuhakikisha nipambane kuyatafuta maisha ili nitengeneze riziki yangu ya halali kwa ajili ya mimi na familia yangu. Nikumbushe ndugu yangu katika imani maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, kuwa msaada katika maisha ya ndugu yako, wala usiwe kikwazo wala changamoto katika kuyafanikisha mambo yake, kwa nafasi uliyokuwa nayo, kwa daraja uliyokuwa nayo, kwa elimu uliyokuwa nayo, kwa uwezo wa kuongea uliokuwa nao, kwa tantarila ulizokuwa nazo, kwa kule kufahamiana na watu ulikokuwa nako, wala kwa mali uliyokuwa nayo, bali kuwa ni msaada wa kumsaidia katika yale ambayo anahitaji kusaidiwa, na Mwenyezi Mungu naye pia atakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر الفاروق، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى عز وجل وأكبر. الله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Hii ni Mtoro TV.